Bwana Yesu apewe sifa. Hivi Mungu wa Moses Kulola alienda wapi? Mungu wa Eliya alienda wapi? Hivi kweli Mungu yule yule ndiye tunayemwabudu saa hizi? Je, unajua kwa sababu gani watu wanatangatanga kwenda makanisa hadi makanisa? Ni kwa sababu watumishi wa sasa hivi wameshindwa kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Watu wanafata ishara na matendo ni kwa sababu watumishi wa Mungu mmeshindwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Lazima tuongee ukweli. Tuangalie Moses Kulola. Moses Kulola ukiangalia mikutano yake yote, angalia mahubiri yake yote, washirika waliokuwa wakisikiliza neno la Mungu walikuwa ni wengi na walikuwa wabembelezi, na alikuwa wabembelezi. Alikuwa anahubiri neno la Mungu ambalo ni kweli kabisa. Hata ukilisikiliza saizi unapata uponyaji. Lakini angalia uhubiri wa sasa hivi. Wahubiri wa sasa hivi wanahubiri injili za kubembeleza, lakini bado hawapati washirika. Of course kuingia mbinguni tiketi yake sio washirika. Lakini watu wanatangatanga makanisani ni kwa sababu wachungaji, watumishi wa Mungu waliopewa dhamana ya kuendesha ya kulinda kondoo wa Bwana wanashindwa kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Eliya alifunga akawa na uwezo wa kuifunga mbingu isinyeshe mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Na pia kwa uwezo wake aliyokuwa nao wa kumtafuta Mungu aliweza kufunga na kumwomba Mungu akarejesha mvua. Mungu anapatikana Bwana. Tunamdhalilisha Mungu kwa sababu hatumtafuti Mungu katika roho na kweli. Mchungaji from January to December ajui maana ya kufunga, lakini anaendesha kundi la Bwana. Tumtafute Mungu katika roho na kweli. Mungu yule, Mungu aliyetenda muujiza kipindi kile, Mungu yuko sasa hivi. Ni kwamba watu hatumtafuti Mungu katika roho na kweli. Anasema ole wake yule afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, kwa maana amelaniwa, hukumu yake ni katika shimo la moto. Mungu wa Moses Kulola bado anaishi. Ni kwamba wachungaji, wainjilisti, walimu wameshindwa kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Amnaga kitu kinauma, unakemea pepo, pepo linakuuliza wewe nani? Wakati sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Mapepo yanamuona Yesu Kristo, yanamwambia kwamba yanamthibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, yanaanza kupiga kelele yenyewe. Lakini sasa hivi mchungaji kuna ametoa pepo mpaka na yeye kwanza atoke jasho. Lakini sisi tumepewa uwezo na nguvu na mamlaka ya kumshinda adui, ya kumshinda shetani. Lakini sasa hivi watu hatumtafuti Mungu katika roho na kweli. Tumeruhusu mambo ambayo yapo kanisani. Tunatafuta ili tushibishe matumbo yetu. Ila mwenye kanisa akija, hakika mchungaji na washirika wake mtatawanywa. Lazima tuongee ukweli. Mungu wa kweli ameondoka. Mnaabudu Mungu asiyeonekana. Mnaabudu Mungu ambaye hayupo. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Moses Kulola ndio tunayemwabudu sasa hivi. Sikiliza injili ya Moses Kulola, sikiliza na injili za watu wa sasa hivi. Huwezi kuelewa. Na yule mtu alikuwa akiongea fact, alikuwa abembelezi wa shirika, alikuwa abembelezi sadaka. Yeye alimtegemea Mungu kwa kila jambo. Lakini washirika, lakini waumini, lakini wachungaji wa sasa hivi wao wanategemea matumbo yao. Wanajali mambo ya kesho, wamesahau kwamba kesho ni ya Mungu. Wapendwa wa Mungu, turejee kundini. Hizi nyakati za mwisho, injili sio ya kubembelezana. Lazima tuambizane ukweli ili kusudi atakayekubali kubadilika aone ufalme wa Mungu. Hizi nyakati tunazomwandalia siku za kuja, usipokubali kuacha matendo yako mchungaji, endesha kundi la Bwana, ulikoanguka ukasimame. Zamani wanahubiri, watu wanakusanyika, lakini sasa hivi watu unahubiri, watatu wanaingia, wanakuja kwenye mkutano, wakizidi sana wazidi 100. Lakini zamani angalia mikutano ya kina Moses Kulola, watu karibia 1000 wanasikiza neno la Mungu, na neno la Mungu ambalo lilikuwa alifumbii macho jambo lolote. Mungu wa kweli ameondoka ndani ya mioyo ya wanadamu. Musa aliomba sana mpaka akamwambia Mungu, usipoambatana nami mimi siendi kule. Na Mungu wa kweli akamdhihirisha Musa.
Matendo na miujiza ni kwa ajili ya Wakristo, si kwa ajili ya manabii wa uongo. Ndio maana watu wanatangatanga kwa ajili ya manabii wa uongo, ni kwa sababu watu wa Mungu hawamtafuti Mungu katika roho na kweli. Nguvu imeondolea. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tunaweza kumshinda shetani kwa jina la Yesu. Unazini, unakemea pepo, pepo litakutii, litakuuliza we nani, litakwambia hatutoki. Lakini ukiwa na Yesu Kristo, yale mapepo yanatawanyika, yale mapepo yanakutii, yanakimbia. Wapendwa Mungu, tumtafute katika roho na kweli, maana Mungu anapatikana. Mungu wa mbinguni awabariki.